Yes, what's good my people? Hii ni Carrymastory TV. Mimi naitwa Roger Mastory, lakini pia behind the camera niko na mshikaji wangu anaitwa Kevin Charles. By the way, leo tuna nafasi nzuri, tunapiga story na moja kati ya waigizaji maarufu sana kibongo bongo, Nelly Kimwelu. Kamwelu. Bwana bwana, shwari.
Shwari, alhamdulillah.
You good?
You?
I'm good, niko fresh kabisa.
Naam.
Unajificha sana.
Hapana, nipo yani mostly nakuwa nafanya kazi, after kazi, nyumbani, so najificha wapi? Nipo tu.
Kwenye event sio mtu fulani ambaye pia mara nyingi tunakuonaga za mastaa tofauti tofauti, ni vile ambavyo pia hupendi kutokea ama hawakualiki.
No, usually haijawahi kutokea kwamba sialikwi, but there are times that nakuwa either niko kazini, maanake nakuwa na shoot mpaka usiku, or there are times that siko sawa, but then I try my best to show up. Naam.
Sawa, hongera sana, naona kazi zako unafanya vizuri sana.
Asante.
Vile vile unavyokuwaga kwenye kazi yako ya uigizaji na kuonaga unavaa husika like huyu mtu ni yeye Nelly namjua.
Naam, I think kwa sababu nilikuwa nimebahatika kupewa character ambaye ni rahisi kuicheza, manake mostly nadhani najicheza yani mwenyewe, yani I act my own role, my own character. I think that's why it's easy for me. Naam.
Inafikiaga labda let's say mko location unashoot unavaa ile husika mpaka labda let's say director anakuambia da bana hapa kama mbona inapitiliza.
Sijawahi kuambiwa hivyo, lakini all the time nashukuru kwamba naambiwa kwamba I'm doing a good job. Sehemu ambayo inakuwa nakosewa naambiwa, and I try to correct myself hivyo.
Sawa, unapata deals labda za movies zingine, watu wanatamani labda kuona kwenye movies zingine so far.
Yeah, I had kama movie tatu which I was supposed to do, but then the script ambayo nilikuwa sijaelewa vizuri, alafu kuna nyingine that I'm supposed to travel kwenda Zambia, but I cannot travel because I'm in the Huba series, alafu we're shooting almost kila siku. So siwezi nika travel unless tunaweza kufanya kushoot hapa hapa movie then sawa, lakini nilizozisoma zile script na budget haijaendana na mimi.
Sasa labda bajeti gani labda inaweza ikafit zaidi kumpata Nelly?
Hapo usually I sitoagi my amount, but usually watu wakinitafuta we finish it off there.
You have a management labda?
No, I manage myself, but there is a friend of mine ambaye pia yeye I can say anani advice ambaye nataka nimfanye awe manager wangu because yuko very professional. So yeah, I don't have, but I take her advices. Alafu pia I think I will make her my manager. Naam.
Movie gani ambazo pia huwezi kabisa kuact hata kidogo? Ama movie gani ambayo pia ikimhitaji Nelly, labda kwa mfano zile movie zetu za Uswahilini za vigodoro zile
Haina shida, naweza, hizo naweza. Maybe ningesema sana sana zile za kimapenzi, something like ile too intimate, siwezi ile ukaribu sana, hapana.
za mapenzi zipi zile?
Zile ukaribu sana sana, siwezi na pia siruhusiwi.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu ninayo mpenzi wangu ambayo hapendi nifanye hayo mambo.
Ana wivu na wewe, hapendi.
Sana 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 sana.
Sasa hapo unapokuwa kazini
Naelewa lakini hapana.
inatokea deal movie kali na inakuhitaji pia uonekane, labda let's say issue inatakiwa iende Netflix na unahitajika kwenye scene kama hiyo na inawekwa maokoto marefu zaidi, hautakuwa comfortable vile vile?
Just because inaenda kwenye Netflix ndio nikubali? Hapana. Asante, nashukuru. Kama wataweza kunipenda for my own conditions and rules, wanichukue, sawa. Lakini zile my rule and conditions ni kwamba no ukaribu. Hapana, nakataa. Ndio.
Una familia sasa hivi, ndoa, kwa maana kwamba umeolewa na unaishi kwenye,
I can say that I am engaged in a way, ndoa bado. Yeah.
na utatutangazia vile vile kwenye mitandao ya kijamii kwamba Nelly niko engaged na soon nitapata.
Wewe unanijua mimi, I can be sometimes nikiamua nakuwa msiri, nikiamua I'm out there. So ita depend tu na mood yangu.
So tutegemee pia Nelly akiwa engaged tutaviona pia kwenye mitandao ya kijamii ama tutaitwa pia kuja siku hiyo ya tukio kwamba Nelly anakuwa engaged.
Usually kama nilivyosema, mimi nakuaga msiri or sometimes nikitaka to be out there, I'm out there. Ita depend na mood yangu itakuwa vipi. Kama nitataka kuitangaza au nitataka iwe siri, so it's gonna depend on my mood.
Si unajua mi bipolar.
Yeah, nasikia.
Naam, so ita depend na mood yangu.
Sasa kwa nini inakuwaga hivi, labda bipolar imekuteka sana?
Si kila mtu ana illness yake. Hii ndio ugonjwa wangu niliopata, bahati mbaya. Ndio hivyo.
Na mara nyingi ikiwa inakuja hiyo bipolar ni vile ambavyo mtu amekuboa, amekukera, ndio maana
Ndio inakuwaga hata naweza tu nikakaa kama pale nilikuwa nimekaa napiga stori zangu na Masha na Gigi, unaweza tu ukanikuta kwamba ghafla tu nimekasirika, naweza hata hamna mtu amenikasirisha, yani mood yangu tu imekuwa kama I don't wanna be here, naondoka. So inakuwa tu yenyewe ni yenyewe, sio kwamba I can control it au nafanya makusudi, but yeah, ni mood swings. Either iko too high inakuwa very high, au unaweza nikakaa, Nelly, sasa hivi ulikuwa unacheza hapo, ulikuwa una enjoy unajivinjari, niache. Achana na mimi, nitakupasua na chupa. Nakutania. Lakini ndio inakuwaga almost like that.
Niliwahi kusikia pia kuna kipindi bipolar yako ilipanda ukajikatakata mpaka mikono, sijui ulijikatakata na wembe,
Nilipasua glasi nikajikata, nikakata kata mikono.
piga chupa chini ukaanza kujikatakata. So tutegemee pia Nelly akiwa engaged, tutaviona pia kwenye mitandao ya kijamii ama tutaitwa pia kuja siku hiyo ya tukio kwamba Nelly anakuwa engaged?
Usually kama nilivyosema, mimi nakuwaga msiri, or sometimes nikitaka to be out there, I'm out there. Ita depend na mood yangu itakuwa vipi, kama nitataka kuitangaza au nitataka iwe siri, so it's gonna depend on my mood. So unajua mi bipolar.
Yeah, nasikia.
Naam, so ita depend na mood yangu.
Sasa kwa nini inakuwaga hivi, labda bipolar imekuteka sana?
Si kila mtu ana illness yake. Hii ndio ugonjwa wangu niliopata, bahati mbaya, ndio hivyo.
Na mara nyingi ikiwa inakuja hiyo bipolar ni vile ambavyo mtu amekuboa, amekukera, ndio maana
Ndio inakuwaga hata naweza tu nikakaa kama pale nilikuwa nimekaa napiga stori zangu na Masha na Gigi, unaweza tu ukanikuta kwamba ghafla tu nimekasirika, naweza hata hamna mtu amenikasirisha, yani mood yangu tu imekuwa kama I don't wanna be here, naondoka. So inakuwa tu yenyewe ni yenyewe, sio kwamba I can control it au nafanya makusudi, but yeah, ni mood swings. Either iko too high inakuwa very high, au unaweza nikakaa, Nelly, sasa hivi ulikuwa unacheza hapo, ulikuwa una enjoy unajivinjari, niache. Achana na mimi, nitakupasua na chupa. Nakutania. Lakini ndio inakuwaga almost like that.
Niliwahi kusikia pia kuna kipindi bipolar yako ilipanda ukajikatakata mpaka mikono, sijui ulijikatakata na wembe,
Nilipasua glasi nikajikata, nikakata kata mikono.
piga chupa chini ukaanza kujikatakata. Ulipona lakini ulikupeleka hospitali?
Ona, alhamdulillah.
Kwa rangi hii au kujiumiza labda majeraha?
Nimejiumiza. Unataka kuona? Huyu yuko.